Hujambo na karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari. Ubomoaji wa jengo la TANESCO Ubungo kuchukua muda mrefu.
Ikimpendeza afuate utaratibu.
CCM yawapa mwongozo wanaohamia kwenye chama hicho. Rais wa Marekani Donald Trump aishukia FBI akipinga kuingilia kazi zao.
Another chance! Oh! What a goal!
Na michuano ya CECAFA yaanza rasmi leo nchini Kenya, wenyeji wang'ara. Zoezi la ubomoaji wa jengo la shirika la umeme Tanzania lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam bado linaendelea licha ya kubainika kuwa ubomoaji huo utachukua muda mrefu tofauti na ilivyopangwa awali kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kumaliza kuhamisha vifaa vyao kwa wakati. Upendo Michael anakuja na taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni zoezi la kubomoa jengo la shirika la umeme Tanzania TANESCO, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kwenda kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Ikumbukwe kwamba TANESCO walipewa siku 30 kwenda kumalizia upande wa jengo hili ambao unatakiwa kutoka, lakini pia ambao wamepewa tenda hii ni wakala wa majengo Tanzania TBA.
Azam News imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa wakala wa majengo Tanzania Elius Mwakalinga kwa njia ya simu, ambaye amesema kiu yao ni kuhakikisha wanamaliza kazi hiyo kwa wakati, lakini zoezi la kuhamisha vifaa linawachelewesha.
Tunatakiwa kuanza kazi ya ubomoaji wa jengo kubwa baada ya wao kuhamisha miundombinu ya TEHAMA ambayo iko kwenye ghorofa ya 3, ya 4 na ya 7. Kazi yao hiyo itaanza tarehe 4 mwezi wa 12 2017 na itafanyika kwa siku 7. Na sisi tumejipanga kila floor kumoja kwa floor kuivunja. Hizo floor 9, maana yake ni siku 9 mpaka 10. Tunaongelea 22 ambayo itakuwa imezidi siku zile alizosema ambazo ni tarehe 17. Tungekuwa tumeanza kama walivyokuwa wameelekeza wakati huo, nadhani tungekuwa tuko sawa sawa, lakini wacha tuendelee, tutaona namna gani tutakavyofanya.
Ubomoaji wa sehemu ya jengo la TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam unatokana na agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli kutaka majengo ya serikali yaliyo kwenye hifadhi ya barabara kubomolewa ili kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, huko Dodoma, kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania imetekeleza zoezi la ubomoaji wa nyumba pamoja na vibanda vya biashara katika maeneo yaliyopo karibu na hifadhi ya reli mkoani Dodoma ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya kwanza. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Ni zoezi la ubomoaji wa nyumba ambazo zinadaiwa kujengwa ndani ya hifadhi ya reli, ambapo hii leo kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RAHACO imeanza utekelezaji huo kwa kile kinachodaiwa ni kupisha ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya kwanza. Kufuatia hali hiyo, Azam News ikalazimika kuzungumza na baadhi ya wahanga wa tukio hilo, na hapa wanaeleza hisia zao namna walivyoguswa na tukio hilo.
Shangaza, walitoa taarifa za 12 kwa saa 12 kesho tutakuja usiku kubomoa. Hata kama kweli mtu una nia ya kuhama, uende wapi kwa kitu cha ghafla ghafla kiasi hicho? Alafu kuja kuangalia kwamba wamefanya hicho kitu siku ya weekend, ya kwamba hakuna mahali popote pa kukimbilia. Alafu na serikali yetu hii ambayo tulionayo kwa sasa inataka kuboresha maisha Kwa watu ambao wa chini kabisa, ambao tukiwepo sisi tulikuwa tumeweka hivyo vibanda.
Catherine Moshi ni afisa uhusiano kutoka katika shirika la reli Tanzania, akatolea ufafanuzi kuhusu zoezi hilo linaloendelea hapa mjini Dodoma.
Kwa mkoa wa Dodoma, noti ya kwanza tulitoa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2016. Ukiangalia mpaka sasa ni mwaka mzima umeshaisha. Yaani mpaka ukiangalia tarehe ya leo ambayo tumetekeleza swala la kuondoa wavamizi. Kwa hiyo kisheria tulifuata sheria kama tuliwapa noti na kulikuwa na muda wa kutosha wa wao kutoka.
Ikumbuke kwamba Aprili 25 mwaka jana, kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RAHACO ilitoa tangazo la kuwataka wale wote waliovamia maeneo ya reli bila vibali kuondoka kwa kuwa wamekiuka sheria. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Wizara ya Nishati imeendelea kushikilia msimamo wake kuwa hakuna mgao wa umeme nchini kama inavyolalamikiwa katika maeneo mbalimbali, bali kuna hitilafu katika mitambo ya umeme, jambo ambalo linashughulikiwa. Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati akizungumza na waandishi wa habari katika kijiji cha Kilongwe, wilaya ya Rorya, mkoani Mara.
Kwa kukatika kwa umeme kuna kuendelea, taarifa zimetolewa kwa wananchi kwamba ukarabati unaoendelea unalenga kuboresha zaidi miundombinu, na ni jambo ambalo linaweza likachukua kwa siku kadhaa, lakini hitilafu yake itakuja kurekebishwa na wananchi wataendelea kupata umeme. Kwa hiyo nataka tu kusema hili ni jambo ambalo TANESCO amelisemea kwa nchi nzima, na kwa kweli sio hapa tu Mara au Rorya, maanake mtambo ukiwa kwenye gridi, tatizo dogo likitokea sehemu moja linaathiri sehemu kubwa. Kwa hiyo TANESCO wanaendelea na kurekebisha hali hiyo ili baadaye irudie katika hali yake ya kawaida.
Katika hatua nyingine, Waziri Kalemani amesema taasisi za serikali zinatakiwa kulipa bili ya umeme kwa wakati ili kuhakikisha shirika hilo linafanya shughuli zake kwa uhakika, na taasisi itakayoshindwa kufanya hivyo itakatiwa umeme. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema Chama cha Mapinduzi hakitampokea mtu yeyote anayetaka kurudi ndani ya chama hicho bila kufuata utaratibu. Kauli hiyo ya Polepole inakuja siku moja tu baada ya mbunge wa jimbo la Kinondoni kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maulidi Mtulia kutangaza kujiuzulu wanachama wa CUF na kujiuzulu nafasi zake zote za uongozi alizokuwa anazishikilia huku akitangaza kwenda CCM.
Ameamua kule aliko haoni itikadi, haoni siasa, haoni mwelekeo. Chama kina baba wawili, huwezi kuwa una nyumba ina baba wawili alafu ukategemea watoto watamsikiliza nani? Basi amehama, amehama. Sasa niko hapa Musoma, mimi nitumie fursa hii, anayemuunga mkono ni rais wetu ambaye ni mwana CCM kweli kweli na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ikimpendeza afuate utaratibu. Akiona mazuri ya rais yule asione vinaelea kwa mazuri yale akadhani vilishuka, vimeundwa na wanaounda mambo mazuri ya Magufuli ni Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole amesema hayo wakati akiwahutubia wananchi wa CCM mkoa wa Mara katika uchaguzi wa mwenyekiti wa mkoa wa chama. Wakati huo uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mbeya umefanyika leo huku kiibuka hoja ya ukabila kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho uliowapambanisha Salmini Said Salmin alikuwa mkuu wa usalama wa taifa mkoa wa Mbeya dhidi ya Andilile Mwambalaswa alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa akiwakilisha wilaya ya Kyela. Baadhi ya wajumbe wa kundi hilo linalomuunga mkono Mwambalaswa, ingawa hawakuwa tayari kurekodiwa kwenye kamera, wameibuka na hoja za uzawa dhidi ya mgombea Salmini. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Mabishano hayo yametokea muda mfupi kabla ya kuanza kwa uchaguzi, hali iliyoilazimu jeshi la polisi kuingilia kati.
Wakati hayo yakijiri nje ya ukumbi, ndani ya ukumbi mwenyekiti anayemaliza muda wake Godfrey Zambi naye akagusia jambo hilo.
Tusichague kwa misingi ya ukabila, tusichague kwa misingi ya udini, tuchague mtu tunayemuona huyu atakivusha chama chetu. Ndio tuchague mtu wa namna hiyo.
Mgombea nafasi ya mwenyekiti mkoa wa Mbeya Saidi Salmi Saidi akawatupia lawama chama chake kwa kukataa ushauri aliyowapa. Kauli yake ni baada ya kuulizwa maswali na wajumbe kuhusiana na jimbo la Mbeya kuwa chini ya upinzani.
Ulikuwa afisa usalama wa mkoa wa Mbeya. Tumeendelea kupoteza kata, tumepoteza hatimaye jimbo. Upo hapa, ulikisaidiaje chama? Tukikupa mkoa, si ndio utapoteza majimbo yote na kata zote?
Mimi kazi yangu kubwa ni kushauri. Majimbo niliyowashauri wakanisikia, walishinda, waliyepuuza walianguka.
Baada ya kura kuhesabiwa, hakuna mgombea nafasi ya mwenyekiti aliyepata zaidi ya nusu ya kura zote 967. Hivyo uchaguzi ukaamriwa kurudiwa kwa mara ya pili. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Matumizi ya mbwa katika vita dhidi ya ujangili yameendelea kuonyesha mafanikio kutokana na matokeo chanya ya matumizi ya wanyama hao katika kubaini nyara mbalimbali zikiwemo pembe za ndovu katika viwanja vya ndege, bandari pamoja na mipaka, hatua ambayo inadhihirishwa na uhitaji wa baadhi ya nchi kutoa maafisa hao kuja Tanzania kupata mafunzo. Tupate taarifa zaidi.
Ni mahafali ya kuhitimu mafunzo kwa askari 15 kutoka nchini Botswana pamoja na mbwa katika taasisi hii ya Canine Specialist Service International mkoani hapa, ambayo imebobea kutoa mafunzo maalum kwa mbwa ya namna ya kugundua bidhaa haramu zitokanazo na wanyamapori kama vile pembe za ndovu na kifaru kwa lengo la kuzuia biashara hiyo haramu na ujangili.
Hizi nchi ni muhimu sana katika uhifadhi Afrika. Tanzania ni nchi ya tatu kwa wingi wa ndovu katika Afrika. Tanzania pia ni nchi ya kwanza iliyoathirika zaidi na uwindaji haramu katika miaka 10 iliyopita. Kenya, na nitasema tu kwa ukweli kwamba Kenya na Mombasa kwa hasa ndio port ambayo most notorious katika kupitisha pembe za ndovu.
Kwa nchi za Afrika Mashariki, matumizi ya wanyama hawa kwenye ukaguzi yana miaka 3 hivi sasa. Imechochewa zaidi na uaminifu wa wanyama katika kugundua uovu, na ni ngumu kumuhonga mbwa pindi anapofanya kazi yake.
Kwa matumizi ya mbwa kwenye kupambana na ujangili tumeanza sio zaidi ya miaka 3 iliyopita, na tulifurahi sana sasa, hasa kutokana na swala hili ambalo lililetwa na AWF, lilipokelewa vizuri na wizara.
Botswana ikiwa nchi yenye idadi kubwa ya tembo kwa sasa barani Afrika, imeona umuhimu huu na kuamua kuwaleta askari wake wa kikosi cha kupambana na ujangili cha K9 kuwapatia mafunzo na mbwa hawa ili kuongeza nguvu katika kuzuia ujangili.
Mataifa yetu yanatumika kama njia za kusafirisha magendo haya kwenda katika masoko ya nchi za Asia. Haya mafunzo mliowapatia askari wetu yana umuhimu mkubwa.
Mbwa hawa huchukuliwa kutoka nchi za Ulaya na Marekani wakiwa wadogo na kuja kukutanishwa na askari wa kila mmoja na kuanza mafunzo pamoja kwa wiki 10. Kutoka hapa mkoani Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Hii ni Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Tuende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajawahi kumshinikiza aliyekuwa mkuu wa shirika la upelelezi la FBI James Comey kuachana na uchunguzi wa mshauri wa zamani wa rais huyo wa masuala ya usalama Michael Flynn. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Rais Trump amesema taarifa hizo dhidi yake ni za kupikwa, zikitaka kuonyesha kuwa alimfukuza kazi Comey ili kuzuia haki kutendeka wakati wa uchaguzi. Hivi karibuni Comey aliliambia baraza la Congress kuwa mwezi Juni akiwa katika kikao cha faragha na Rais Trump, aliombwa na kiongozi huyo kuangalia namna ya kutoendelea na uchunguzi dhidi ya Flynn. Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba alimfukuza kazi mshauri wake wa usalama Michael Flynn kwa sababu ya taarifa tu ya uongo aliyotoa kwa maafisa wa FBI kuhusiana na makamu wa rais kuwahi kukutana na maafisa wa Urusi.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kwa kuwafichua wahalifu wanaoendeleza vitendo vya unyanyasaji pamoja na udhalilishaji wa watu wenye ulemavu. Makamu wa Rais amesema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Watu wenye Ulemavu yaliyofanyika katika mkoa wa Kusini Unguja. Mwandishi wetu Ali Isa ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika uwanja wa Uzini mkoa wa Kusini Unguja ambapo sherehe za maadhimisho ya watu wenye ulemavu kimataifa inafanyika katika viwanja hivi. Changamoto kadhaa zinazowakabili watu wenye ulemavu nchini zinaibuka hapa.
Makamu wa Rais amesema serikali inatambua mchango wa watu wenye ulemavu, hivyo haitokubali kuona baadhi ya watu wanaendeleza vitendo vya udhalilishaji dhidi yao.
Serikali kwa nguvu zake zote inakemea vitendo hivyo vya ubakaji na udhalilishaji kwa wenye ulemavu, kwani si vitendo vya kiungwana hata kidogo.
Licha ya juhudi mbalimbali za serikali na taasisi nyingine za kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaondokana na madhila hayo, wanaona ipo haja kwa jamii kutambua changamoto zinazowakabili.
Miundombinu tunakwenda humo tunakwenda, si nyumba za kale wala za leo, tunakuta kwamba haziko rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Wengine tunakuwa tunapata mtihani kama vile tunataka kujiunga pahala tunashindwa, tunakuwa wengine hatuna wasukumiaji. Gari wanatuzalilisha kwenye gari.
Wasiona bado tunashindwa kuzifikia kwa wakati zile huduma zetu na vyuo, kwa sababu kwanza wataalamu wa gari kidogo tunao, lakini zile gari kidogo.
Katika maadhimisho haya ya mwaka huu, kauli mbiu ilikuwa ni mabadiliko kuelekea jamii jumuishi na maendeleo endelevu kwa wote. Nikiripoti kutoka eneo hili la Uzini, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Wakulima wa korosho katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara wamelalamikia kitendo cha kutolipwa kwa wakati kufuatia utaratibu mpya wa malipo kwa njia ya benki, huku wakilalamikia viongozi wa vyama vya ushirika AMCOS kutotoa elimu ya usimamizi wa fedha na kusababisha usumbufu baina ya wakulima na benki. Hali hiyo inayosababisha wakulima wa zao hilo kulipwa nusunusu kwa kila mnada pamoja na wengine kukosa kupata fedha zao za mnada wa kwanza mpaka wa tano. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Wakulima wa zao la korosho katika kijiji cha Hinju kilichopo katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani hapa wanasema licha ya wengi wao kushindwa kufungua akaunti za kibenki, lakini swala la ucheleweshaji wa fedha zao limekuwa ni msumari wa moto.
Mpaka sasa hivi tuna minada hii miwili mpaka sasa hivi, na ukiangalia miwili hiyo hiyo watu wametoa namba zao za akaunti, mnada wa kwanza mpaka sasa hivi hawajapata nini pesa.
Kwa ombi langu mimi kama serikali ifikirie namna nyingine, aidha watu wa benki kuwapeleka kwenye makata, wakawa wanalipa kila kata, kwa mfano kata hii ya Hinju, mara ya Njengwa, ya Nyundo, ingekuwa afadhali.
Kota ni mwenyekiti wa kamati mahususi ya ufuatiliaji wa fedha za wakulima katika halmashauri ya mji wa Nanyamba, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hilo. Anasema tatizo halipo kwenye huduma za kibenki, isipokuwa baadhi ya watendaji kutokuwa na uzoefu wa mfumo mpya ambao ulazimika fedha zote za wakulima kuingiziwa kupitia benki.
Sasa ni kitu ambacho kimeonekana ni kwamba watendaji wetu hawana uzoefu na hawana maarifa ya kutosha, na ni rai ambayo nimeitoa kwa MAMCU kwamba tunapoanza msimu kama huu lazima kuwe na mafunzo kwa watendaji wetu, lakini hivyo hivyo pale halmashauri nimeombea mkurugenzi na hasa kitengo cha ushirika kiwapitie hawa watendaji kuona maendeleo yao ya kila siku, ili pale kwenye changamoto waweze kusaidia.
Mohamed Nasoro Mwinguku ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU. Anasema katika minada sita waliofanya ambayo ni jumla ya kilo milioni 78,464,629 sawa na thamani ya bilioni 308, huku fedha zilizohamishwa kwenda kwenye vyama vya msingi ni bilioni 289 na zilizobaki ni bilioni 18 pekee.
Lakini hadi kufikia leo tunavyozungumza, wakulima wengi sana bado wana hiyo changamoto ya kuingiza hizo fedha katika akaunti zao.
Unaendelea kuangalia habari wikendi na sasa tunajiunga na Michael Malue kwa ajili ya Mshike Mshike Wikendi.
Asante Rehema Salim kwa habari wikendi. Na sasa tunajiunga kwa ajili ya mshike mshike viwanjani, na moja kwa moja tuanze na kuangalia michuano ya CECAFA. Mashindano baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA imeanza rasmi leo hii huko nchini Kenya katika mji wa Machakos. Timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars walikuwa uwanjani wakitunishana misuli na Libya katika mchezo uliomalizika kwa sare ya bila magoli. Katika mchezo mwingine ulioanza majira ya saa 8 mchana huko katika mji wa Kakamega, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars walitoka kifua mbele dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda Amavubi kwa jumla ya magoli 2-0. Michezo yote hiyo inarushwa moja kwa moja na Azam TV kupitia channel ya Azam Sports, na hapo kesho kutakuwa na mchezo mmoja, Uganda watacheza na Burundi. Tukirejea hapa nyumbani, klabu ya Simba leo hii, mfanyabiashara Mohamed Dewji amefanikiwa kushinda zabuni ya kuwekeza katika klabu ya Simba ili siku hii ya leo mwenyekiti wa kusimamia mchakato wa kumsaka mwekezaji wa klabu hiyo, jaji mstaafu wa Mahakama Kuu Thomas Mihayo amesema Dewji ametimiza vigezo na sifa zilizowekwa na kamati yake, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mniruhusu sasa nitangaze, nitamke kwamba mshindi ambaye nimekuwa nikimzungumzia, ambaye ndiyo ameshinda tenda ya kuwekeza katika Simba Sports Club na ametimiza vigezo vyote ambavyo tulimwekea na mpaka alituridhisha, ni Muhammad Ghulamabas Hassanal Dewji.
Huwezi kwenda mbele kwenye mpira kiuwekezaji na matokeo ya uwanjani kwa muundo ule. Sisemi kwamba ni muundo mbaya sana, ila huendani na matakwa ya sasa ya uendeshaji wa klabu kubwa kama Simba Sports Club. Leo hii timu yetu ina miaka 81, lakini hatuna hata uwanja wetu wenyewe wa kufanyia mazoezi. Niseme, lakini sasa katika mwaka wa kwanza nawaahidi kushirikiana nanyi, tutakuwa na kiwanja cha nyasi asilia na kiwanja cha nyasi za bandia, ambapo viwanja hivi tutavitumia kwa mazoezi kwa kadri ya mahitaji ya mechi tunayokwenda kucheza. Pia tutajenga hostel ambayo itakuwa na vyumba 35 ambavyo wataishi wachezaji 30 na support staff. Kila chumba kitakuwa na ukubwa wa square mita 35. Kila unit itakuwa na chumba cha kulala, sitting room, samani za ndani, bafu, air conditioning, jiko na vitu vingine ili kufanya eneo hilo kuwa bora kwa wachezaji wetu. This is
Naam, basi hivyo ndizo zilizojiri katika habari zetu za mshike mshike viwanjani weekend hii. Kwa habari ya Simba ndio imetuhitimishia habari za mshike mshike viwanjani na kurudisha kwake Rehema Salim ili aweze kuhitimisha habari weekend.
Namna sasa ni wasaa kupata utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Mohamed Salim.
Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu kwa usiku wa leo, na maeneo hayo ni hapa katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia inatarajiwa huku katika ukanda wa magharibi mwa nchi yetu, nako tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Lakini maeneo mengine yote kwa ujumla yaliyosalia yatasalia kuwa makavu, huku tukitarajia hali ya bahari kuwa shwari kabisa kwa usiku wa leo. Lakini kesho tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya nyanda za pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua, huku tukitarajia hali ya mvua za rasharasha katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi yetu maeneo baadhi hapa yatasalia kuwa makavu, isipokuwa tu katika mkoa wa Morogoro wenyewe tutarajiwa kuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na vipindi vifupi vya jua. Tunatarajia hali ya mvua pia katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Kwa pwani ya kusini mwa nchi yetu ambapo mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe inapatikana, pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Nitoe angalizo kwamba kutakuwa kuna hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya mikoa ya Mwanza, Simiyu pamoja na mkoa wa Rukwa. Mimi ni Mohamed Talim na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari. Ubomoaji wa jengo la TANESCO Ubungo kuchukua muda mrefu.
Ikimpendeza afuate utaratibu.
CCM yawapa mwongozo wanaohamia kwenye chama hicho. Rais wa Marekani Donald Trump aishukia FBI akipinga kuingilia kwa kazi zao.
Another chance! Oh! What a goal!
Na michuano ya CECAFA yaanza rasmi leo Kenya, wenyeji wang'ara. Basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, na saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki.